Habari zenu wapenda michezo. Kwa jina naitwa Badi Darusi. Mimi ni mwanaharakati wa kutetea haki za binadamu, lakini pia ni mwanamichezo. Mimi labda niwaambieni kitu kimoja kwamba kwenye jambo hili la Barbara kushtakiwa na ofisa wa TFF, hapa maana yake ni kwamba kuna kamchezo ambako kanafanyika kutoka TFF. TFF leo ndo wamedhihirisha kwamba hawana watu wenye kuzingatia weledi wa kazi zao, kwa sababu huwezi ukanambia ukakataa kwamba TFF haijamshtaki kiongozi yoyote ule, waili mmoja wa maofisa wake ametoa swala ambalo tukio limetokea kwenye michezo akalipeleka kwenye vyombo vya dola. Kama mnakumbuka, Michael Richard Wambura mpaka leo hivi amezuiwa kugombea nafasi yoyote kutokana na kukiuka taratibu na misingi iliyowekwa na chama cha soka cha dunia FIFA, kwa sababu FIFA inakataza masuala yote yanayotokea kwenye michezo kupelekwa katika ngazi ya mahakama. TFF wanajikanganya kwa sababu tayari Barbara Gonzalez alishaadhibiwa na kamati ya TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa hivi imekuja kutokea ofisa wake ambaye ni mtumishi wa ndani ya TFF ambaye alikuwa anatekeleza maagizo aliyopewa na TFF, leo hii ameenda kushtaki kwenye vyombo vya dola, wanamkana ili kuonesha kwamba ni jinsi gani kwamba TFF hawapo nyuma ya yule mtu. Kiukweli katika hili, Wallace Karia, Wilfred Kidao katibu mkuu wa TFF, pamoja na CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo, kwenye hili wameonyesha kwamba wana mapungufu makubwa sana katika uendeshaji wa mpira wetu, kwa sababu kilichotakiwa kwanza, walipaswa yule ofisa wao wa TFF ambaye amemshtaki Barbara kutoka kwenye swala la michezo kuingia kwenye swala kosa la jinai, walipaswa kwanza wamwachishe kazi, kwa sababu wadau wengi wa mpira hususan mashabiki wa Simba ni lazima watamtilia mashaka yeye pamoja na TFF, kwa sababu wakati anatekeleza agizo la kumzuia Barbara kuingia uwanjani ilikuwa anatimiza majukumu yake ya kila siku kama ofisa wa TFF. Katika hili tunamtaka Wallace Karia, Wilfred Kidao, lakini pia tunamtaka CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo waachie nafasi zao, kwa maana ya kwamba wameshindwa au wamekiuka taratibu za uendeshaji wa mpira wetu ambazo zipo chini ya FIFA. Kanuni zipo wazi. Kama mnakumbuka, ndugu Michael Richard Wambura anazuiwa mpaka leo hii kugombea nafasi yoyote TFF kutokana na kukiuka masharti na taratibu za mpira wa miguu kwa kupeleka masuala ya soka mahakamani. Ndio maana TFF imeunda kamati zake. Tunayo kamati ya maadili na nidhamu. Kuna kamati mbalimbali, mlolongo wa kamati mbalimbali ndani ya TFF, lakini hizi zote zimerukwa. Ofisa wa TFF ameamua kupeleka kesi polisi. Tafsiri yake kupeleka kwenye vyombo vya dola, tafsiri yake ameshindwa kuheshimu misingi na taratibu za mpira wetu wa miguu. Kama ndio hivyo basi, kuna watu ambao kila siku viwanjani humu. Kwa mfano, Juma Shabani katika mechi ya Yanga na Polisi juzi alimpiga kiwiko cha makusudi, ngumi ya makusudi mchezaji wa Polisi Tanzania. Je, ina maana yule mchezaji wa Polisi Tanzania aliyofanyiwa foul ile anatakiwa aende akaripoti kwenye vyombo vya dola? Haiwezekani. TFF, kwa sababu ofisa aliyefanya jambo hili ni mtumishi wa TFF na alikuwa anatekeleza maagizo ya TFF na bodi ya ligi. Na mbaya zaidi, siku ya tukio CEO wa bodi ya ligi, wakati Barbara anazuiwa kuingia uwanjani, CEO alikuwa anashuhudia tukio hili. Tafsiri yake wameonesha mapungufu makubwa sana katika hili. Tunawaomba waachie nafasi zao kabla ya Watanzania hatujaamua kuchukua hatua zaidi. Mosi, kuna uwezekano tukaelekea kuisusia timu ya taifa, Taifa Stars, tusiende kuisapoti katika mechi zijazo. Lakini pili, tuna uwezekano tukaendesha harakati za kuisema vibaya mpaka waachane na tabia za hovyo. Mambo gani ya kulipizana visasi mnayoyafanya kiukweli yanatukera watu wa mpira. Leo hii TFF inashindwa kuzingatia kwa nini mashabiki hawaonekani viwanjani.
Wao wanaamua kwenda kulumbana na mwanamke eh? Mtu mmoja anaenda kuwasumbua watu zaidi ya 200. Kiukweli TFF mnapaswa mzingatie uweledi katika uendeshaji wa soka letu. Naitwa Badi Darusi. Naomba TFF mnitafute, manake mmetaka kuwafunga midomo, mnataka kuwazuia Watanzania, eti Watanzania wasilisemee hili jambo. Watanzania wana haki ya kulisemea hili jambo kikatiba, kwamba ofisa wa TFF amekwenda kumshtaki Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba kwa tukio ambalo limetokea uwanjani. Kwa hiyo kama Watanzania wapenda soka tumeamua kulikemea jambo hili na tutalisimamia mpaka tuone ni namna gani huyu dada anapata haki yake. Haiwezekani swala la kimichezo ambalo tayari lishahukumiwa kimichezo, Barbara ametozwa faini ya shilingi 500,000, mkaona haifai, mmeamua kwenda kumshitaki kwenye vyombo vya dola. Kwenye hili wapenda soka tumesema tutahakikisha tunasimama imara kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Na haki inapatikana vipi? Madhali ofisa wa TFF amelipeleka swala hili kwenye vyombo vya dola, huko huko ndiko haki itapopatikana, kwa sababu tayari tumehama kwenye tukio la kimichezo, tumehamishia kwenye tukio ambalo si la kimichezo, kwa maana kwamba tumehamia kwenye jinai. Ndugu zangu wa TFF, press yenu mlioitoa kwa ajili ya kuwafunga midomo, press statement yenu mlioitoa kwa ajili ya kuwafunga midomo wa Tanzania na wapenda soka, tafadhalini, tumeamua na sisi kufata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamruhusu kila Mtanzania kutoa maoni ili mradi tu asivunje au asikiuke taratibu zilizowekwa na Jamhuri ya Muungano. Madhali jambo hili la Barbara Gonzalez halivunji katiba ya Jamhuri ya Muungano, sisi wa Tanzania tumeamua kulisemea kama wapenda michezo, kama wanasoka, kwa sababu mnapolipeleka soka letu kiukweli hamlipeleki katika misingi inayotakiwa. Kwa hiyo kama wapenda soka tumeamua kulipigania kelele. Tutapaza sauti zetu kwenye social media, tutapaza sauti zetu kwenye media, lakini tutapaza sauti zetu kwenye any platform ambayo inatetea haki za wana michezo. Lazima tupaze sauti zetu. Asanteni sana. Naitwa Badi Darusi. Hili jambo tunalipinga na tunalikemea, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwahamasisha Watanzania wenzangu kufichua aina yote ya uovu ambao TFF mnaufanya